Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani kwenye NBC Premier League. Kama haitoshi, mkali wa wiki hii nani? Lakini kama haitoshi, jicho la kamera yetu limemnasa nani? Yote hayo twende pamoja. Tukianza na mabao 10 kwenye NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Namba 10, Daniel Amoah, Young Africans dhidi ya Azam FC.
Tazama hii, Yanga pressure ni kubwa, Azam nao wanatafuta bao, wapo kwenye tafakari. Yanga kanani, wow! Wonderful, wonder, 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 wonderful! Daniel Amoah anainyanyua Azam Football Club. Matajiri wa Chamazi hawa wanawalambisha ice cream tamu kabisa hii. Sasa sijui kama ni ukwaju ama ni strawberry au vipi. Bolingo linapigwa kati Mohamed Nasreddine Nabi na akitafakari bao la uongozi kwa Azam Football Club. Dabi ya Dar es Salaam inachangamka. Alikuwa anakwenda Kipre Junior, alimwachia mtu upepo Yannick Bangala akacheza foul. Tazama kichwa cha kukata, kichwa kichogo hiki kinaitwa kichogo, kimekwenda ndani wakati wa Mdeka Mishale amepishana na mshale kibabe kabisa, kitambaa hana cha kufanya. Bao la kwanza likifungwa na Daniel Amoah.
Namba 9, Suleiman Ibrahim, Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar.
Cheza pasi moja tamu sana ile. Mpole kaiweka pembeni huku sasa kwa Lianga. Lianga anaichopu nzuri sana kule. Kaa uzuri Makame anatibua mipango ile. Bado nafasi bado anayo. Piga shuti leo! Moja kwa moja kwenye nyavu anasawazisha Geita Gold. Hana mbwembwe za kushangilia. Pengine ndio maana anamuita Boban. Selemani Ibrahim akipata nafasi moja tu na hiyo hiyo moja anaitumia. Ameingia kipindi hiki cha pili kapata nafasi moja hiyo hiyo. Inaonekana kama ungetoka hivi. Tumbukiza nzuri sana ile. Lianga akatuliza, akaangalia wamekaaje, maana ile amejiandaa kabisa, alikuwa peke yake, hakuna mtu wa kumbugudhi. Unafanyaje ile? Unatengenezea mpaka kola kwanza ikae sawa, unajiangalia kwenye kioo, umependeza, ndio unatoka out. Moja kwa moja shuti linakwenda kwenye nyavu, na alipiga ile kama gobori la kulia tembo na mpiga na usungura.
Namba 8, Nickson Kibabage, Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu Sports Club.
Kakataliwa George Chota, nafasi nyingine hiyo. Oh! Bao la tatu, bao la tatu. Wamechoka hoi bin Tabani. Ihefu Sports Club wanamalizwa kabisa na kukatishwa tamaa, safari ambayo wameianza msimu huu. Utaratibu ni ule ule, Mkongo anawapeleka kucheza sebene vijana wa Manungu Turiani Morogoro. Ni maswali yasiyo na majibu ambayo yanaulizwa Ihefu. Ni nini ambacho mmeki Premier League? Ulipigwa mpira kama masiara hivi, Ali Ali akawa amemsetia Nixon Clement Kibabage, mtoto wa nyumbani, auta nzuri hiyo. Jitihada za Ali Ali hazikuzaa matunda. Nixon Clement Kibabage akamwambia Kado, naomba iache iende tu. Ni bao la tatu kwa Mtibwa Sugar.
Namba 7, Matheo Anthony, Simba dhidi ya KMC.
Mwamuzi ameenda kumtuliza kwamba kuwa makini. Nafasi nyingine tena, Matheo Anthony, Super Matheo Anthony kila ni muuaji kwa Simba Sports Club, na anapepea namna hii, anawakusanya wenzake. Tazama wanachokwenda kukifanya, wanapaka sanitizer hivi kwenye mikono yao, wanatakasa mikono kwamba Simba Sports Club licha ya kwamba mnatisha, hatuwaogopi. Babu Bitozi kutoka Dodoma anasema tumechinja shabiki wa Yanga huyu yuko hapa. Mohamed Ouattara alicheza mpira mrefu kwa maana ya pasi kwenda kwa mwenzake, Likapigwa boko pasi kiazi, wakachemsha kwelikweli wachezaji wa Simba. Israel Patrick yule ikamkuta Matheo Anthony akamchambua Aishi Salum Manula, hana cha kufanya, hana jicho lolote zaidi ya kukodoa mpira ukienda kwenye nyavu kula na kotagia kuku. Mateo akilevo scoreboard 1-1.
Namba 6, Feisal Salum, Yanga dhidi ya Azam FC.
Aucho Faisal! Wefei toto wewe, wefei toto, ipo siku utakuja kuwa mwana mdogo. Zanzibar finest anawarejesha katika furaha wananchi. Kiungo mshambuliaji nyota mwamba kutoka Zanzibar, mtaalamu wa mashuti yaita beauty, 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 fantastic shot. Dr. Khalid Aucho alimwekea Faisal control, mpira ukakaa pale, anatuma risasi moja ya moto, mdaka risasi chini, anainama kutafakari mauaji yaliyofanywa na Faisal. Mashuti ya kuua, mashuti ya kigaidi, mili mili, classical match. Fei Toto, wonderful, sensational goal. Watu wanafurahi kupata burudani hii.
Namba 5, Abeid Athumani, Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar.
Katikati ya uwanja ule akiuondosha Luhende. Tuliza uzuri Yesu. Oh, goli maridadi kabisa hili. Moja kati ya magoli mazuri tunayashuhudia hapa. Abedi Athumani Katonda. Two touch. Nadra sana kuona magoli ya namna hii ya two touch. Ilipigwa ndefu kweli kweli kutoka nyuma kule na David Chazi Luhende. Ikagongwa two touch ile, unatuliza moja ya pili unafunika. Kagera Sugar wana Nkurukumbi. Ni hiyo Zaire Mainda anaimalizia ile, anakwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Ilipigwa mbali kule na Luhende, ikaguswa moja ya pili, njia panda kwenda Moshi, yani imo. Wanatangulia hapa Kagera Sugar. Binafsi muda mrefu sana magoli haya sijashuhudia kwa miaka ya karibuni. Magoli ya two touch mara chache unakutana nayo.
Namba 4, Ismail Mhesa, Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu Sports Club.
Kwa lugha ya kimchezo anangoja ruhusa ya mwamuzi bila shaka. Mhesa! Karibu, karibu mgeni, na huu ndio utamaduni wetu. Huu ndio utamaduni wa Mtibwa Sugar. Katika dakika 3 za nyongeza ilifanyika foul. Kazi nzuri ya Ismail Aidan Mhesa, beautiful free kick katikati.
Namba 3, George Makang'a, Simba dhidi ya KMC.
Twende George Makang'a, itamma na itamma George Makang'a, Simba ameita maji ma Fanalek George Makang'a, hili goli alilomfunga Aishi Manula lazima ataliota usiku kucha. Jioni hii ya leo ndani ya Benjamin Mkapa tunashuhudia macho akimtoka Aishi na akifoka kwamba vipi, Chama anamwambia vipi vipi. George Makang'a kibabe kabisa, alianza kuwaita njooni hapa Simba muite maji mma, wakasema baba haya ni mma, haya twende. George Makang'a njoo hapa Isra, ita maji anaitwaje? Mma, eh? Weka ndani. Aishi akamwambia na mimi nasema mma, mma, sina cha kufanya. KMC 2 on scoreboard.
Aisha amepepea tu, Ea Manula inakwenda kushoto, mpira unakwenda kulia.
Namba 2, Feisal Salum, Yanga dhidi ya Azam FC.
Wasanza Bernard Morrison weka ndani kule, anakutana nayo. Wow! Beauty, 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 Feisal Salum! Ile cutting ni ya kuua kabisa. Wakati anatoka Zanzibar, Feisal Salum hakuwahi kusahau viatu na havijawahi kumbana bwana, vinamtosha na anaweza kupiga mashuti bila kupata enga ile. Oh wow! Bao kali, bao la kikatili, wananchi wananyanyuka hapa, wanapepeta mchele. Stefano alianza kona fupi, Bernard Morrison akaweka cross mdondo sinzia ile, akaiondosha, akakutana na semi volley, cutting yake, mshale umeingia, risasi imepita, hakuna nafasi kwa mdaka risasi.
Na nambari 1 ni Moses Phiri, Simba dhidi ya KMC.
Moses Phiri anampunguza mtu. Moses bado, Moses Phiri, bonge la bao linafungwa hapa na Jenerali Moses Phiri, na anapiga saluti. Wengi wakajadili kwamba yale magoli aliyofunga kama ndondokela hivi kaokota hivi, lakini ameonyesha klasi yake kwamba mimi ni mwamba kutoka Zanaco wa Zambia. Moses Phiri, bao la tatu kwake, mechi tatu magoli matatu katika NBC Premier League. Ilikuwa ni pasi ndefu hivi kama mdondo sinzia, akamwangalia akamchungulia, akamhesabia, akampunguza kama chapati, kamgeuza, akakachia moja imeenda kugusa nyavu za juu kule, kibabe sana, maridadi kwelikweli. Moses Phiri, kipa kanyosha mkono kama mwendo wa mateka tu, kijiji kinapunguzwa tu pale, kapiga chenga wengi kwelikweli, kila mtu anamshangaa anafanya nini. Akaambia shangaa, kodoa macho ni kuonesha kazi, weka mkwaju juu ya nyavu, unagusa kule kibabe, na ni salute General Moses Phiri.
Na saves 5 kali kwa NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Namba 5, Nurdin Barola, Simba dhidi ya KMC.
Mambo yote ni live live, AzamSports1HD. Tazama hiyo, ni kama Chama anataka kuseti ama atapiga moja kwa moja, anajua yeye kichwani, jaribu kuweka ndani kule, yule yule Nurdin Balola ameiona, alipiga katika eneo ambalo huwezi kutegemea. Ungedhani labda Chama kwa sababu ni right footer angeweza kufanya Kevin, amepigia kushoto katika eneo ambalo huwezi kutarajia, kipa kaishtukia ile.
Namba 4, Said Kipao, Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar.
Ndio Deusdedit Okoyo nyuma ya mpira. Okoyo anapiga moja kwa moja, cheza anapangua mpira ule. Saidi Kipao. Watamuua. Mashuti yote sasa goalkeeper analazimika kucheza maana
Namba 3, Ali Ahmada, Yanga dhidi ya Azam FC.
Maliku Ndoye yuko pale na walinzi wenzake. Hebu tuone kona kama itazaa matunda hii. Laheri Grima anaweka kona katika nafasi nyingine ile pale, jaribu kuweka ndani kule, nje, kona tena, Ali Amada.
Namba 2, Said Kipao, Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar.
Kevin Nashon Jipo akinyanyua mbele ndani kule kumtafuta George Mpole kwenye boksi. Lianga cheza Kipao. Anatoa nje mpira ule. Mpole katoa assist ya maana kweli kweli pale ndani ya boksi. Kama anataka kufunga yeye akaiminya ndani. Akatapo in pale Daniel Ruben Lianga, lakini Kipao akaichungulia.
Na nambari 1 ni Shaban Kado, Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu Sports Club.
Imefika tena kwa Ismail Aidan Mhesa. Balama Mpunduzi aliyecheza pasi kwa Isa Rashid Isa. Imeingizwa ndani ya box tena hapa. Anyosha ile, oh, Mapinduzi Balama Elia. Alitaka kumaliza kazi kibabe sana dhidi ya Shabani Kado. Mapinduzi Balama Elia aliachia mguu ule, lakini Shabani Kado akasema no, no, big no.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni kiungo mshambuliaji wa Young Africans Feisal Salum Feitoto, ambaye alifunga mabao mawili kwenye dabi ya Dar es Salaam, Yanga wakiwakaribisha Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakitoshana nguvu kwa sare ya mabao 2-2.
Washaanza Bernard Morrison, weka ndani kule, anakutana nayo. Wow! Beauty, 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 Feisal Salum, ile cutting ni ya kuua kabisa. Wakati anatoka Zanzibar, Feisal Salum hakuwahi kusahau viatu na havijawahi kumbana bwana. Morrison, Aucho, Faisal, we Fei Toto, wewe we Fei Toto, ipo siku utakuja kuwa bwana mdogo. Zanzibar finest anawarejesha katika furaha wananchi. Kiungo mshambuliaji nyota mwamba kutoka Zanzibar, mtaalamu wa mashuti.
Katika mchezo huu kiungo huyo Mzanzibari alianzia bench akiusoma mchezo, na alipoingia akabadilisha upepo akifunga bao mbili la kusawazisha katika kila hatua. Hapa akifunga bao la kusawazisha baada ya kutanguliwa na Azam FC, na hapa akifunga bao la kusawazisha tena baada ya Azam FC kufunga bao la pili la mchezo. Feisal Salum Feitoto amepenya katika wengi kushinda mkali wa wiki wa nyavuni katika mzunguko wa tatu wa NBC Premier League. Jicho la kamera yetu limemkamata mshambuliaji wa Tanzania Prisons Ismail Mgunda, ambaye alikosa nafasi baada ya golikipa wa Mbeya City Harun Mandanda kufanya makosa. Hebu ona hii ilivyokuwa.
Umu anaanza chini kabisa huku kwa Harun Mandanda. Anapoteza mpira, nafasi ile kwa Tanzania Prisons. Oh!
Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.